CCM ni chama bora sana.
Baada ya kuingia
Na utaona wimbi kubwa sana sasa hivi wanasiasa wengi kuunga mkono CCM kwa sababu mama amemaliza kila kitu. Mheshimiwa Rais, ukitaka ujue Mheshimiwa Rais kwamba katika kipindi kifupi cha amekuwa na nguvu kubwa, wewe utajiuliza wakati kaingia madarakani, kwanza kabisa ameangalia ni maeneo gani yanawasumbua Tanzania, maeneo gani yanasumbua vyama vya siasa. Ushaona vizuri?
Na wataalamu
Na baada ya kuona kwamba vyama vingi vya siasa vimekuwa katika muda mrefu havifanyi siasa, umeona bana, vyama vimekuwa vinadhoofika. Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake, kwa kuonesha kwamba yeye ni rais ambaye anapenda ushindani, akaamua kwa dhamira yake kuruhusu vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara, akaruhusu. Hata hapa karibuni nimeona watu wamefanya maandamano, na mpaka sasa hivi anaruhusu hata kuongea, kuridhiana,
kukosoa.
kukosoa na kufanya vitu vingi ambavyo vinatija katika nchi yetu. Umeshaona vizuri. Kwa hiyo huyu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuja na dira ambayo ina mwongozo mzuri kwamba wapi tunaelekea na wapi tunaenda. Sasa kwa namna hiyo tu ya siasa za namna hiyo, kwa nini usimuunge mkono Mheshimiwa Rais?
Unaionaje sasa siasa katika kuelekea uchaguzi hasa kwenye vyama vya upinzani?
Uchaguzi huu hapa na unakuja, mlimsikia Mbowe kwanza Chadema alishampa tuzo rais. Unajua kumpa tuzo Mheshimiwa Rais, nadhani kama una kumbukumbu vizuri katika ile sherehe ya wanawake
Mwanza.
ilikuwa ni Arusha, kitu kama hicho, sherehe ya wanawake wa kina mama wa Chadema, Mbowe ni Arusha, Mbowe akiwemo na viongozi waandamizi wa chama walimpa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tuzo.
Na kitu kama hicho. Ilikuwa Mwanza. Arusha. Sawa.
Ile tuzo ina maana wamekubali kwamba mama anaupiga mwingi, kwamba mama amefanya na mama anatosha kwa rais. Na hata mama alivyoambia kwamba nyuso zenu hapa naziona, hakuna mwelekeo wote wa nyinyi kushika dola, na hakupinga kauli ya mama.
Lakini kipindi Chadema wanampa tuzo Rais Samia, kulikuwa kuna baadhi ya mambo hayajatokea, labda hayo mambo ndio yanaweza yakapunguza ushawishi wa Rais Samia katika uchaguzi ya kidemokrasia.
Masuala ya Ngorongoro, masuala ya DP World, zile ni propaganda za watu ambao hawana nia njema na Mheshimiwa Rais. Ngorongoro kule hakuna mtu eti mama hajauza sehemu, hakuna kitu kama hicho. Sawa, katiba inasema wazi. Sawa, katiba iko wazi. Serikali au rais ndio mwenye ardhi. Sawa. Mwananchi, serikali inapotaka kipande chote cha ardhi inamfidia mwananchi, mwananchi anafanyaje? Anapewa haki yake ya kufidiwa ile eneo. Umeshaelewa vizuri? Sasa kuna vitu vingine sio paka viongeleke ndani sana, kwa sababu kuna vitu vingine huwa ni vitu vya ndani sana. Ushaelewa? Lakini propaganda kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameuza sio Ngorongoro, sio ameuza bandari, ni vitu vya uongo kabisa ambavyo vina mbele wala nyuma, ambavyo vimefanyika.
Watanzania wanaelewa kama huo ni uongo.
Watanzania wengi wameelewa. Kwa sababu ukisema wameuza, haya alinunua ni nani? Na mkataba wa kuuza uko wapi? Kwa ni uongo tu, ni uzushi. Na hizo ndio gia za wapinzani ambazo wanazitumia, sawa, kutengeneza content ya kumtoa Mheshimiwa Rais katika reli. Kitu ambacho pia hakijafanikiwa. Kwa sababu kama kweli alikuwa ameuza bandari, ameuza Ngorongoro, mbona Chadema alimpa tuzo ya kumheshimu kwamba amefanya kitu kizuri katika miaka hii ambayo kaongoza? Mbona alimpa tuzo? Lakini pia ukiangalia vizuri, Mheshimiwa Samia anakubalika. Hata viongozi wanaotoka vyama vya upinzani kujiunga na CCM ni kwa sababu ya mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya.
Hauoni kuna ushawishi wowote nje na kazi anayofanya Rais Samia? Labda kuna namna ambao wanafanya ili wamuunge mkono.
Hakuna ushawishi wowote. Kuna wajinga wengine wanasema kwamba watu wanapewa hela. Ngoja nikwambie kitu, mimi nakwambia ukweli.
Wewe hujapata.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie ukweli. Hata mimi binafsi yangu, sawa? Hakuna chama cha CCM ni chama kikubwa. Unaelewa vizuri? Chama cha CCM hakiwezi kumtegemea mimi, hawezi kumtegemea Msigwa, hakiwezi kumtegemea mtu yote, kwa sababu ndani ya kile chama kuna Msigwa wengi. Kuna vijana kama mimi wengi. Yaani kwamba mimi ni kwenda au kutokwenda hakupunguzi kitu wala kuongeza kitu kwa CCM. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo CCM haina haja kumnunua mtu eti ili akajiunge nayo, ni kitu ambacho hakiwezekaniki na hakipo. Kwa sababu kile chama kina viongozi mahiri wengi. Hawa kina Msigwa ambao umeona ametoka Chadema kuingia CCM. CCM ina Msigwa wengi sana. Na kuna vijana wengi kama mimi. Na kwa hiyo kwa hivyo unavyosema kwamba watu wananunuliwa sio, hizo ni siasa za majitaka, ni vitu vya uongo na havipo na havitokuja kuwepo. Ushawishi wa wanasiasa wa upinzani kujiunga na Chama cha Mapinduzi unatokana na nguvu kubwa na kazi kubwa ambayo kaifanya Mheshimiwa Rais.
Na unaionaje sasa kuelekea uchaguzi, serikali za mitaa tunaanza, tunafuata uchaguzi wa 2025.
Hakuna ushawishi mwingine.
Unaiona upinzani Asase chama kikubwa cha upinzani Chadema, watatikisa sehemu gani? Wanaweza akachukua viti zaidi kwenye ubunge, wakachukua viti kwenye serikali za mitaa, vitongoji huko na vijiji, au wanaweza akachukua urais akisimama pale Tundu Lissu. Unaonaje?
Sikiza ngombe kitu kimoja. Chadema waliitisha maandamano nchi nzima. Ushaelewa? Mimi nilisema na narudia tena. Chadema waliitisha maandamano nchi nzima. Maandamano walioitisha Chadema nchi nzima, sawa. Kitu ambacho walitembea nacho katika maandamano, walisema kwamba wanapinga maisha magumu, sawa, kwa Watanzania ambayo yamesababishwa na serikali ya CCM. Ushaelewa vizuri? Na wakahamasisha watu waingie barabarani. Na watu walivyohamasishwa kuingia barabarani, Mheshimiwa Rais akatumia akili nzuri, akatumia akili kubwa sana. Akasema ingieni na ulinzi na wapeni. Lakini jambo hilo lilifanikiwa.
Tumeona maandamano yamefanyika
Lilifanikiwa kwa kiwango gani?
karibia mikoa mitatu minne, mikoa hadi mitano.
Nchi ina mikoa mingapi? Kwa mikoa mitano tu ndo imeishia wapi maandamano? Ngoja nikupe siri. Maandamano yale hayakufanikiwa hata kidogo. Sawa? Na nasema maandamano hayakufanikiwa kwa sababu gani? Moja, watu walikuwa wanaandamana ni wafuasi wa Chadema wenyewe ambao walikuwa wanaandamana sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanapewa posho 2000 2000, 3000. Mshaelewa vizuri? Kwa hiyo walikuwa wanapata zile za maji. Hakuna mwananchi kama mwananchi ambaye hana chama au mfuasi aliingia barabarani kuandamana. Na kama maandamano yangetokea ya namna hiyo, nchi hii ingejulikana kama kuna watu wameandamana.
Kwanza maandamano yanahitaji watu wengi kiasi gani?
Lakini yale sio maandamano.
Maandamano si ni ujumbe tu, hata mkiwa watatu wanne, si mradi kile ambacho mna kipresent kiweze kufika.
Sasa unachokisema ni kweli, lakini nikisema hivi namaanisha kwamba Watanzania wengi walishagutuka kwamba yale maandamano yalikuwa yana lengo binafsi la watu binafsi.
Bwana Frank, ulikuwa unataka maandamano labda yatokee kama ya Kenya lenye vurugu.
Kwa watu wakashindwa kuingia.
Maandamano ya amani si inatakiwa watu wachache ili kusitokee vurugu.
Sio maandamano yenye vurugu. Mimi nazungumzia ushawishi. Ushaelewa vizuri? Nazungumzia ushawishi kwenye maandamano. Yaani kwamba maandamano yale kama, ngoja nikwambie kitu, maandamano yale kama yangekuwa yana nguvu, sawa, na yangekuwa kweli kuna Watanzania kweli wameona kwamba wamesababishiwa umaskini na Chama cha Mapinduzi au serikali ya Chama cha Mapinduzi, ungeona watu wengi wameingia barabarani.
Labda ni namna ambavyo wao waliyapanga yawe namna hiyo.
Lakini kwa kuto kuona watu wengi kuingia barabarani, maana yake sasa ni kwamba watu wanaelewa kazi kubwa ambayo anafanya Mheshimiwa Rais, na ndio kwa maana kujitokeza kwa wengi kuingia barabarani, kwa sababu walishaona kwamba wanavyoviongea Chadema ni vitu vya uongo. Mheshimiwa Rais kafanya mambo makubwa. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kuingia barabarani kiasi hicho. Kwa hiyo walioingia barabarani walikuwa ni wenyewe tu Chadema. Na ndio maana maandamano yameshindwa kuendelea nchi nzima, kwa sababu ilifika tu wenyewe wakakata tamaa. Ingekuwa maandamano yamefanikiwa, wewe mwenyewe ungeona kwa asilimia kubwa wananchi wengi wangeingia barabarani. Lakini kwa kutokuona wananchi kuingia barabarani ni kwamba wameelewa na wanajua watu wameshindwa kuacha kazi zao, kwa sababu wana akili ya kujua kwamba hichi kinachokisema tukaandamana kwa sababu hichi kitu cha uongo.
Au Watanzania sio watu wa maandamano. Sio kama unaposema labda Watanzania labda maisha yako vizuri, wanakula, wanashiba.
Sio masuala ya maandamano.
Tunaona malalamiko mengi hapo kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani huwezi kufikiri kama Watanzania sio watu wa maandamano au watu wa kureact kwa nani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo Chadema wanadanganya watu, sawa, ni kuambia wananchi kwamba maisha magumu yanasababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Nani anasababisha?
Huu ni uongo. Ushaelewa? Huu ni uongo. Kwa nini nakwambia ni uongo? Katika nchi yote hata ambayo imeendelea, lazima kuna madaraja matatu ya wananchi. Kuna wananchi wa chini, wa kati na kuna wananchi wa juu. Yaani hiyo ipo katika nchi yote hata kama imeendelea kiasi gani. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema hivyo kwamba watu wanaishi katika maisha magumu Tanzania hapa, sawa, maisha yao yamesababishwa na Chama cha Mapinduzi au serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni uongo, kwa sababu wako watu pia wanafanikiwa katika utawala huu wa Chama cha Mapinduzi. Wako vijana wanatoka chini kabisa, wana maisha magumu kabisa, wanakuwa mabilionea wapo. Mbona hao hawasemwi kwamba kuna watu wamefanikiwa?
Labda kundi ni dogo la watu wanaofanikiwa.
Kwa hiyo ni kwamba Chadema inatakiwa iache propaganda za kitoto. Lazima, kwa sababu kutokufanikiwa kwa wananchi wa Tanzania au kutokufanikiwa kwa mtu mmoja mmoja, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha. Sio kitu kimoja tu, vitu vingi vinasababisha. Sawa? Kuna masuala ya kimaadili, kuna masuala ya uvivu kwa vijana, sawa? Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha vijana wasifanye, washindwe kuendelea. Kuna vijana wengine wanapenda starehe. Sasa Chadema kama chama ambacho kinajitambua, lazima kingefanya research, kijue kwamba kwa nini asilimia kubwa ya vijana wanaishi maisha magumu au wana maisha chini. Na baada ya hivyo walitakiwa wasaidie vijana. Kwa upande wa serikali imewasaidia vijana, kuna asilimia 10 ya mkopo ambao wanapata kwenye halmashauri.
Umeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Samia anawasaidia vijana na ameongeza boom kwenye nani wanafunzi wa vyuoni. Umeona namna ambavyo wanasaidia vijana? Lakini Chadema wakija hawatoi majibu. Mheshimiwa Rais kawawekea 10% vijana kuwakopesha hela kufanya biashara.
Wanatoa matatizo bila majibu, wanaonesha matatizo bila majibu,
Wanatoa matatizo, wanalalamika tu. Chadema ni watu wa kulalamika tu kila siku. Hawana akili. Ni watu wa kulalamika tu. Wenyewe ni kulalamika, kulalamika, yani majibu hawana.
Na nyinyi ndo mnazidi kuwakimbia sasa.
Lazima waambie vijana.
Vijana wenye madini kama nyinyi ndo mnaondoka.
Ngoja nikwambie. Lazima waambie vijana kwamba jamani, sisi ni chama mbadala. Sisi ni chama cha serikali mbadala ambayo tunataka dola. Sawa? Na ili kushawishi vijana lazima wawape njia baada ya kutoa malalamiko kwamba vijana mnaishi katika maisha magumu, ajira hamna. Tumieni njia hii, piteni hivi, piteni hivi. Lazima wahamasishe vijana, lazima wahamasishe vijana waache uvivu, lazima wahamasishe vijana pia wengi, sawa bana, waache starehe, lazima wahamasishe vijana wajitume, lazima wahamasishe vijana waamini kwamba sio kila mtu lazima aajiriwe. Sawa? Kwa sababu kazi zipo lakini ajira ndo ndogo. Hamna. Umeelewa vizuri? Zinatoka na hakuna serikali ambayo inaajiri eti wananchi wote, hakuna serikali namna hiyo. Lazima tu wapatikane wengine ambao hawakose ajira, lakini anayekosa ajira sio mwisho wa kwamba hawezi hana namna kazi. Kazi zipo. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi tukashawishi wa Tanzania, tukashawishi vijana wenzetu kwamba jamani, msichague kazi. Kazi ni kazi. Kazi yote inaweza ikakufanya ukaheshimika. Ushaelewa vizuri? Ukifanya kwa malengo, kuna vitu ukiviacha, ukiacha hivi utakuwa juu siku moja. Lazima tuwaambie hivyo vijana, lakini sio waambie vijana eti kwamba umaskini wao unatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huo ni uongo, kwa sababu kuna vijana wengi wanafanikiwa kupitia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunaona na tunajua.
Bwana
Wewe hujawahi kuona vijana ambao wanafanikiwa kwenye serikali hii? Wengi tu. Wanatoka maisha ya chini kabisa mpaka sasa hivi wanakuwa mabilionea. Wako wengi. Sasa mbona hao wasemwe? Hizo ni siasa za majitaka, siasa za kitoto, siasa za kipumbavu. Lakini kikubwa na cha msingi ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan atashinda kwa kishindo uchaguzi ujao, na uchaguzi huu utakuwa kihistoria, na atakuwa rais ambaye wa kwanza mwanamke kuongoza, sawa, ama kupata kura nyingi, idadi ya kura nyingi kuliko mtu yoyote. Na kwa taarifa fupi ambayo nakupa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio rais bora namba 3 barani Afrika.
kabisa.
Sawa, nadhani taarifa hizo mmeziona. Na ubora wake umeangalia kwa vitu vingi tu. Umeshaelewa? Umeangalia kwa vitu vingi vya msingi. Umeona bana? Kwa hiyo Mheshimiwa Samia atashinda kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja. Na sisi tunamuunga mkono na tutahakikisha kama tunapambana usiku na mchana, uchaguzi huu utakuwa huru na haki, na mapema sana ushindi utatangazwa katika sehemu yake.
Tunaona Bwana Msigwa anazunguka kila kona na anamnadi Rais Samia. Na wewe tutegemea labda utaanza kumnadi katika majukwaa.
Kumnadi Mheshimiwa Samia, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunamnadi sehemu yoyote. Sio tu kwenye majukwaa. Popote, hata mimi nikiwa na sio lazima uone ukimnadi uonekane. Hata mimi mtaani ninapoishi na sehemu zote ambazo napita, lazima niseme mazuri ya mama, na nasema muda wote wa kujiamini. Kwa hiyo wapo ambao utanadi kwenye majukwaa, nikipata fursa hiyo sawa, lakini wako ambao tunadi mitaani, tunadi tunapotembea, tunapopita na nini na nini, wote lazima tufanye hivyo kwa sababu amefanya kazi kubwa na nzuri. Na kuna watu wanasema kwamba kwa nini Msigwa asiongelee matatizo ya wananchi kwenye majukwaa, anaongelea Chadema au anamuongelea Mbowe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Chadema anasema ukweli kwa sababu nani? Msigwa anasema ukweli kwa sababu moja. Chadema kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya mikutano kuwadanganya Watanzania, kuwapa matumaini hewa. Kwa hiyo wanawapotezea watu, wanawapotezea wananchi muda wao mwingi sana wanapoenda kuwasikiliza. Kwa hiyo lazima sisi viongozi tukawaambie wananchi kwamba hao watu mnavyoenda kuwasikiliza wanapotezeni muda. Sawa? Wanachokiongea na kilichopo moyoni mwao ni vitu viwili tofauti. Lazima tutuambie. Umeshaelewa vizuri? Na ukiwaambia wananchi hivyo wanakuwa wanapata uelewa kwa sababu hawajui kinachoendelea. Lakini sisi viongozi ambao tulikuwa huko kwenye vyama hivi tunakuwa tunafahamu. Kwa hiyo lazima tuwaambie wananchi kwamba hivi, shtukeni, hao watu wanawatumieni. Na kwa taarifa fupi ambayo nakupa, kati ya mtu ambaye anaogopewa pale Chadema ni Tundu Lissu. Tundu Lissu anaogopewa kweli kweli, kwa sababu Tundu Lissu yote yanayofanyika na Nkurunziza, Tundu Lissu hakubaliani nayo. Ushaelewa? Tundu Lissu yuko upande, hata anayeongea Msigwa, Tundu Lissu anaunga mkono vibaya mno.
Kabisa.
Lissu, Heche wote wanaunga mkono vibaya mno. Na ndio kwa maana hautokuja kuwaona hata siku hii
Wakimpinga.
wanajitokeza kukanusha anayoongea Msigwa kwa sababu mambo ya ukweli. Ushaelewa vizuri? Na Tundu Lissu tunamtegemea naye kwa sababu Tundu Lissu aliwasha moto katikati hapa. Alisema kwamba chama chake kina rushwa. Chadema kina ndani kinanuka rushwa. Aliongea hivyo nani Lissu. Na alivyoongea akasema kabisa alizuiwa asiseme. Unadhani mwenye uwezo wa kumzuia makamu mwenyekiti ni nani? Chadema. Kama sio mwenyekiti. Ina maana alizuiliwa asiongee, lakini yeye akatoka kaongea. Na baada ya hapo tukamwona huko kwenye helikopta. Sasa Lissu naye kanunuliwa sijui, naye sio kuna ganji kapewa, sasa tujui. Kwa sababu anasimama katika msimamo.
Unadhani Lissu ni rahisi kununuliwa?
Sasa wewe alikuwa katika msimamo mzuri, baadaye naye tukamwona kwenye helikopta.
Sasa helikopta wanaweza kabishana au wanaweza kuwa kuna siasa ndani ya chama, imaanishi kama watashindwa kukaa pamoja
Lissu ni mwanasiasa mzuri ambaye anasema kweli, lakini kwa kumuona kwenye helikopta ina maana kalainishwa.
kwenye hili. Kalainishwa.
Angetakiwa aseme na msemo wake kama Msigwa kwamba bana kuna rushwa, na mimi nilitegemea kwamba kwa kusema vile angechukua hatua. Hajachukua hatua, lakini bado tukamuona kwenye helikopta. Ushaelewa? Ina maana kakubali.
Na kama labda hicho unachosema ni kweli ndani ya Chadema kwa Lissu na Mbowe kama kutokuelewana na ikatokea labda mmoja wao akaamua kuondoka pale, unaona mpasuko kiasi gani?
Mpasuko ni mkubwa kwa sababu Chadema ina watu wengi wanamuunga mkono Tundu Lissu. Na ndio kwa maana Nkurunziza yuko tayari kumnyenyekea bwana Lissu muda wote. Na ndio maana hata alimuita akajinyenyekeza nyenyekeza akapanda helikopta na nini. Umeona bana? Ni kama kujishobokesha fulani ili bwana mkubwa apunguze makali. Lakini Lissu ana mpango huo huo. Na mimi namuombea sana Lissu kwamba ni mwanaharakati mzuri kabisa, ni mtu msema kweli kabisa. Asirubuniwe kwa vitu vidogo vidogo. Helikopta ile simchanganye. Haja aendelee kusema ukweli kwamba chama kina matatizo. Lazima tuseme. Kwa sababu unaweza kudhani kwamba CCM ina matatizo, lakini CCM, matatizo ya CCM na vyama vingine, CCM ni kama ina matatizo hata kidogo. Vyama hivi vina matatizo makubwa. Kuna mambo makubwa, mambo ya ajabu yanafanyika kwenye vyama. Watu wengine walikuwa tunavumilia tu, lakini kuna mambo ya ajabu. Haiwezekani mtu na mkwe wako wapeane chama mpaka leo. Hivi kweli ni taasisi hiyo au ni nini? Watu wakisema sasa wanakosea. Watu wanapeana chama mpaka leo, mtu na mkwe wake mpaka leo. Sasa kuna chama gani? Kwa hiyo sisi tunachokitaka na tunachosema ni kwamba lazima hivi vyama vijitathmini na lazima viige hata kidogo basi utaratibu ambao unafanywa na CCM. CCM inapata watu wengi wenye akili zao kuunga mkono kwa sababu CCM wana muongozo mzuri na wana dira. Ni chama ambacho kina dira, kinajua wapi kinaenda. Hivi vyama vingine havijui vinapoelekea.